Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra, amma ba'du. Tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri katika kitabu cha Adh-Dhakhira. Jana alhamdulillah tulizungumzia kuhusu masala yanayofungamana na dua utashahud al-akhir, dua ambao inafaa kusomwa katika tahiyatu ya mwisho. Na kila mara huwa twakariri kwamba swala yote ni dua, ndiyo maana ikawa kila haraka unaofanya katika swala kuna dua, kuanzia unapotiania na kupiga takbiratul ihram. Kutoka hapo huwa ni dua na maombi ya Muislamu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza takbiratul ihram ni kusoma dua uliftitah, baada ya dua uliftitah ni kusoma suratul Fatiha, baada ya suratul Fatiha ni kusoma sura, na baada ya sura ni kufanya nguzo ya rukuu. Nguzo ya rukuu tumesoma kwamba ni kusema subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, baadaye ni kufanya nguzo ya al-i'tidal, vile vile tumesoma dua yake, na baada ya al-i'tidal ni kufanya sijda, na tukasema kwamba katika sijda ni kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu, uchache wa sunna. Na baada ya sijda ya kwanza ni kukaa kikao ambacho kwamba kinajulikaniwa kama aljulusu baina sijdatain, kukaa baina ya sijda mbili. Tukasema jana kwamba ukikaa baina ya sijda mbili ni kusema dua ambayo kwamba imekusanya maneno manane, kuanzia rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Hayo ndio maneno ambayo kwamba tuliongea jana kuhusu dua ambayo inasomwa katika aljulusu baina sijdataini, kikao ambacho kwamba kiko katikati ya sijda mbili. Ukitoka hapo katika aljulusu baina sijdataini ni kuenda katika sijda ya pili na kusoma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, mpaka hapo rakaa huwa imekamilika. Sasa wanazuoni wenyewe wanatuambia thumma yaf'alu kadhalika fi baqi rakaat, na afanye hivyo hivyo alivyofanya kuanzia mwanzo wa swala mpaka kwenye sijda ya pili katika rakaa zingine zote zilizobakia. Kwa hiyo ina maana ukitoka katika sijda ya pili ni kwenda katika qiyam. Qiyam sasa utaanza tena usome suratul Fatiha, hakuna dua al-iftitah, kwa sababu ile ni katika kuanza swala na katika kufungua swala. Maadamu swala ushaianza kwa nia na takbiratul ihram na ushaifungua kwa dua al-iftitah, sasa swala yote raka zote nne ukija ukitoka katika sijda ya pili utaanza katika alqiyamu na suratul Fatiha, raka zote zitaenda namna hiyo. Sasa inamaanisha kwamba kuongea kuhusu raka nne ni nini ambalo kwamba twafaa kufanya, ama kuhusu kwamba katika raka nne zote ni kitu gani ambacho kwamba twafaa na twalazimika kufanya, hayo itakuwa tushamaliza, kwa sababu raka zote nne mambo ni yale yale. Sasa kuna mambo fulani ambayo kwamba hayako katika raka ya kwanza na huwa hayafai kukaa katika raka ya kwanza, ndio tutasoma leo. Mlango wa leo unatueleza kuhusu alqunut. Qunut ni ile ambayo kwamba ni maalum, huja wengi wetu wanajua qunut huja katika raka ya pili ya salatul fajri kwa madhhabi ya Imam Shafi'i, kwa khilafu ambayo kwamba iko katika madhehebu ya wanazuoni. Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ni sunna kusoma alqunut katika raka ya pili baada ya rukuu, unapoinuka katika rukuu ukarudi katika itidal, na raka ni ya pili ni kusoma alqunut. Lakini bado qunut si hiyo moja peke yake. Qunut ziko aina tatu. Kuna qunut hii ambayo kwamba twaijua katika salatul fajri, vile vile tumeeleza katika vitabu tulivyovisoma nyuma kwamba kuna qunut nyingine ambayo kwamba inajulikaniwa kama qunutu nisfi athani min shahri Ramadan, qunuti ya nisfi ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. 15 la kwanza linapomalizika siku ile ambayo kwamba kesho ni 15 kugawanyika, ni sunna kufanya qunut baada ya salatu tarawih. Unaposwali salatul witri ni sunna kufanya qunut katika raka ya mwisho ya salatul witri. Hiyo ni qunut aina ya pili.
Kunuti ya tatu inaitwa kunutu nazila, kunuti ya shida na kunuti ya matatizo, kunuti ya maafa, balaa zinaposhuka katika mji, ni sunna kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma kunut na kusoma dua ya kuangamiza zile balaa na kuziangamiza zile karba ambazo kwamba zimeshuka katika ulimwengu, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na masahaba baada yake. Kunuti yenyewe kama dua inayoitwa qunut ni kusema Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hiyo ndio qunut, yani dua inayoitwa qunut yenyewe ni hii. Ukitaka utaisoma kwa ifrad, ukitaka utaisoma kwa jamii, na kwa jamii ni vizuri kwa sababu mara nyingi anaoleta qunut huwa ni imamu. Kwa hiyo imamu si vizuri kuhusisha dua peke yako, Allahumma hdini fi man hadait, jamaa nyuma watia amin. Yani umesema Mola niongoze mimi katika wale ambao kwamba umewaongoza, jamaa kuitikia we amini peke yako si vizuri na si sunna. Bali uzuri na kitabia ya Kiislamu ni kuwapendea wenzako yale ambayo kwamba unajipendelea mwenyewe, kwa sababu swala ni salatul jamaa. Kwa hiyo inafaa dua ichanganye, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana alkhaira fi ma a'tait wa qina wasrif anna ya rabbana sharra ma qadait. Ukifika hapo ni sunna kuinamisha sauti kwa ile dua inayokuja baada ya hapo. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka fa innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Kama umemaliza, kama hujamaliza, kabla ya kusema wa sallallahu utie dua zingine, Allahumma inna nastahfidhuka wa nastaudiuka diyanana wa anfusana Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla ya rabbi shattit shamlahum ya rabbi farriq jam'ahum ya rabbi qallil addahum wa hakadha. Dua yote ambayo kwamba wataka kuiomba utaomba pale mahali pa qunut, kwa sababu kama tulivyosema katika qunut kuna qunut ambayo kwamba inajulikaniwa kama qunutun nazila. Qunutun nazila ndio utafaa kutia dua ambazo kwamba utaka kuziomba. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuokoe. Kama ni mji mwingine umedhulumiwa, waombea Mungu ule mji ambao kwamba umedhulumiwa, na kama ni nazila imeteremka katika mji kama tulivyopitikiwa na corona, tutasoma dua za kutulinda na maafa na vipindupindu na magonjwa makubwa makubwa. Hiyo ndio maana ya qunut. Kwa hiyo qunut yenyewe ni namna hiyo. Naam, maana ya qunut ni kusema Allahumma hdina fi man hadait, e Mola tuongoze na sisi pamoja na wale ambao kwamba umewaongoza. Waafina fi man afait, ya Rabbi na utuafu sisi pamoja na wale ambao kwamba umewaafu. Watawallana fi man tawallait, ya Rabbi na ututawale au utumiliki utuhifadhi sisi pamoja na wale ambao kwamba umewahifadhi na umetawala ambao umewachukulia mambo yao. Wabarik lana fima a'tait, ya Rabbi na utubarikie na sisi katika vile ambao kwamba umetupa, kama umetupa maisha, kama umetupa riziki, kama umetupa baraka, ya Rabbi barik lana fima a'taita, tubarikie katika zile ambazo kwamba umetupa. Waqina sharra ma qadaita, ya Rabbi tunakuomba vile vile utuokoe na mashari ya yale mambo ambayo kwamba tayari ushahukumu kwamba yatatokezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ibadihi shu'un, ana mambo kwa waja wake, na la yusalu amma yafalu, haulizwi lile ambalo kwamba analifanya yeye, yuko hur kwa sababu ulimwengu ni wake na sisi ni wake na kwake yeye tutarejea. Kwa hiyo analofanya ni khiari yake, kama ambavyo anaweza kuleta mambo kwa ajili ya mitihani kutuangalia nani katika sisi aliyokuwa na imani. Kwa hiyo tunaposema waqina sharra ma qadait, ya Rabbi tuokoe na mashari ya yale ambayo kwamba umeyahukumu na umeyaamulia na umeyaandika katika ulimwengu yatakayofanyika, ya Rabbi tuokoe na mashari yake, kama namna alivyotuokoa alhamdulillah na matatizo ya corona na mengineo, inshallah na azidi kutuokoa. Fa innaka taqdi wala yuqda alaik, e Mola Wewe ndiye unayehukumu wala wewe huhukumiwi. Wa innahu la yadhillu man walait, na wewe ya Rabbi hadhaliliki mtu ambaye kwamba umemtawalisha, yani mtu uliomuinua na mtu uliompa mamlaka wewe Mungu hawezi kudhalilika. Hakuna anayeweza kumdhalilisha kiumbe ambaye ameinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaizu man adaita, vile vile bilaaksi, kinyume, hawezi kuinuka wala hawezi kutukuka man adaita, mtu ambaye kwamba wewe umemdhalilisha, mtu ambaye kwamba wewe umempiga vita au umemfanyia uadui. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na kudhalilishwa na kuwa na uadui na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabarakta rabbana wa ta'ala, ee Mola wetu umetukuka na umetakasika. Falaka alhamdu ala ma qadaita, shukrani na hamdi ni zako wewe katika yale ambayo kwamba umehukumu. Nastaghfiruka wa natubu ilaika ya Rabbi, twakuomba msamaha, wa natubu ilaika, na vile vile tutubia kwako wewe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, na rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie mtume wetu Muhammad an-nabii al-ummi, mtume mtukufu wa daraja, al-ummi ambaye alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika. Wa ala alihi, vile vile swala na salamu ziwashikie ali zake mtume alayhi salatu wassalam, wa ala alihi wa sahbihi, na masahaba zake, wasallama, na amani vile vile. Hiyo ndio ilikuwa qunut na ndio ilikuwa mlango wetu wa leo. Yote haya ni mambo ambayo kwamba ni muhimu na ni sunna ambazo kwamba zinajaza zile kusur na nuksan ambazo kwamba ziko katika swala zetu ambazo kwamba tuzifanya. Kwa hiyo kiasi unavyojitahidi, hakikisha swala yako waiswali sunna kiasi unavyoweza kuzifanya uzifanye. Ikiwa umetawadha vizuri, umekuja msikitini, ukija umetia nia kwa istihdhar, ukihudhuria ndani ya swala kwamba niko ndani ya swala na naswali na najua ninalolifanya, ukipiga takbiratul ihrami hali ya kuwa unamuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema kwamba hapa nasema Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, hali ya kuwa ndani ya moyo wako wakubali kwamba hakuna mkubwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ukiwa ndani ya swala wasema Allahu Akbar, ukitoka nje una watu ambao kwamba wanaweza kuhukumia mambo yako kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata shida waelekea kwa binadamu mwenzako, ukipata shida waelekea kwa wakorofi, ukipata shida waelekea kwa mashaitani. Lakini unaposema Allahu Akbar, ukisema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hali ya kuwa imetoka ndani ya moyo na itikadi yako kamili ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, basi hupati shida. Kila unaloliona ambalo kwamba la kusumbua, sema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na yeye ni mkubwa kweli. Sisi tu ndio hatujui na hatuamini. Lakini unapoweka katika moyo kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ukawa na uhakika, basi hakuna jambo ambalo kwamba linaweza kukudhuru. Ukapiga takbiratul ihram vizuri, ukasoma dua ul-iftitah kwa khushu' na hudhuri, ukitoka dua ul-iftitah ukapiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ukasoma suratul Fatiha kwa hudhur na khushu', hali ya kuwa unajua mahali gani upo na ni kitu gani unasema, mpaka mwisho wa dua zote ambazo kwamba zimekuja. Ukisimama i'tidal, sema sawa sawa, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, katika i'tidal. Ukienda zako sijda, soma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, huku ukishuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa na yeye ametakasika na kila mabaya, wa hakadha mpaka mwisho wa at-tashahhud al-akhir, ukisoma dua ambayo kwamba imekuja. Yote haya ukiyakamilisha kwa namna inayotakaniwa, watoka katika swala hali ya kuwa una nur katika uso wako. Wassalatu nur, swala ni nur, na swala ni mwongozo wa Muislamu katika maisha yake, na swala yakataza mabaya ambayo kwamba yako katika ulimwengu. Wakati umetuishia, lakini darasa hizi zinaendelea inshallah. Kila tukija mapema tuweza kupata mengi ambayo kwamba yatatuongoza. Mambo madogo madogo, waja kusikia kitu kidogo ukasema kumbe maisha yangu yote ilikuwa nakosea mahali fulani, kumbe ni darsa umehudhuria kwa dakika 10 ukaweza kuokoa maisha yako ya dini. Mwenyezi Mungu inshallah atupe himma na atupe uwezo tuweze kupigania na kukimbilia mahali ya majalis za khair inshallah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.